Ogopa kwamba utakufa. Hata ukifa kwenye COVID, lakini ukafa katika Bwana Yesu, anasema bado wewe ni mshindi. Inueni vichwa vyenu mtazame juu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia, umekaribia. Na hivyo msiogope, msiogope. Lakini sikiliza, kinacholeta mwisho ni neno la Mungu, injili ya milele. Mungu ndiye anayeleta mwisho. Hayo mengine ni ving'ora vinapita, vinakwambia rafiki yangu, koma kutenda dhambi, Yesu anakuja. Kwa unapoona mafuriko, unapoona vimbunga, unapoona machafuko haya ya kisiasa, vita za hapa na pale, unapoona ukatili kati ya ndugu na ndugu, watu wanauana, hayo yote ni matangazo yanakuambia ya kwamba koma kutenda dhambi, mfalme anakuja, mfalme anakuja, Yesu anakuja. Lakini bado haishi hapo, anaendelea kutueleza ya kwamba katika kuja kwake Yesu vitu havitakuwa tena kipaumbele. Katika fungu la 17 na 18, hivi vitu vinavyotufanya leo tunashindwa kusikia sauti ya Mungu inapotuita katika kutubu, tunashindwa kumsikia Mungu katika neno lake kwa sababu ya heka heka za dunia, kwa sababu ya vitu ambavyo vimepelekea mpaka tumesahau kuishi karibu na mwisho. Niliwaambia ya kwamba pamoja na kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho, matukio yanayoonekana vyote vinakuambia kaza macho, Yesu anakuja, lakini ndio kwanza tunaishi kana kwamba leo ni kama jana na jana ni kama kesho, yani hakuna ambacho tunakifanya kwa ajili ya kukaribia ule mwisho wa wakati. Na ndio